So manzi wa Facebook ako ameparara as per se akienda kwa Oga Obinna. Already, let me tell you about this is very honest. Oga ukinichukia pole. But Oga Obinna will never take anyone who is not trending. First of all, you must be out there doing something known and uko na ka influence at that specific time.
You must be having value.
That's when they call you on board. But ati haujulikani, sijui unakaa Keroko ni fulani. You want an interview with Oga? Which Oga? Mi nakwambia ukweli, I know Oga is a friend. If you're not trending, if you're not, especially if you're not trending, you cannot have a platform with him. Including kukula shonde. Mtu anakupupulia kwa mdomo na kula ama unafinywa from behind. Na from behind simaanishi dogi. Haga. Unapigwa haga alafu unakunia unajipaka hiyo mashonde. Kuna video nilipost hapo Telegram, udem anaweka ile kwa haga, anaweka ile inaitwa butt. Butt sijui button some plug, butt plug.
But plug.
Sasa unajua ile haga yake imemesiwa. Ile butt plug ikatoka, ikaanguka, kuanguka vishonde vikafuata. Hey! Ati nothing to worry, is okay. Akakata vishonde vyake. Ah.
So a very warm welcome from this side to yours. My name is Salet Atieno and this is Kenyaland TV, your number one channel. So tuko hapa na jamaa mmoja mnamjua, yeye mwenyewe mnaweza muona akismile. Najua watu wengi wamekuwa wakimkashifu akisema ai, hizi maneno zake si za ukweli. And wacha leo bado tusikize story zake. Hebu tuambie whatever that is happening. Mumeona, mmejionea scandals ziko left, right, center. Right now tunaona Oga Obinna amekuwa exposed na wacha tujue kwa msema kweli. Karibu sana.
Mimi nashukuru. Mwenyezi Mungu anawezesha kila siku.
Si ndio?
Yeah.
Watu wanasema eti oh, unaongea juu ya njaa, lakini venye tunakuona saizi tunaona unavaa malogo zenyewe zenye zinamata kwa hii nini.
Ni kuplay too cool. Alafu unajua mimi sipendagi popa ya mitaa, mitandao hivi. Mimi hupenda tu kukaa kwa kona yangu and I do what I believe in.
Do you feel like fame, hii influence yenye umepata kuna venye ina affect life yako negatively?
Yeah, in a way kabisa, kwa sababu unajua kitambo, okay, naturally I'm a very social person. I like to go out, not like, yes, just talk to people.
Socialize, yeah.
But sahii kutembea ati tuseme you can't cover even 800 meters at peace. Unakutana wasee greetings, sahii wakusalamii kama venye unajua tuna ma boys wanakusalamia kiuceleb. Hiyo kitu ina bore sana mpaka inabidi sasa tukae indoors.
Na pia ukitoka hapo bila kuachia za macho pia wako zile za ai.
Kuna vile celeb wetu amesota, anakula ngumu. Yeah. So that is what we are experiencing. But all in all, I would say that it's also something that comes with a lot of goodies. So siwezi complain in a way like ionekane hakuna kitu ya maana inakam. No, inaleta vitu za maana pia.
So kutoka hii time yenye umeanza hizi story za kuna, unajua kila mtu anakuanga na venues zenye anatoa intels zake.
Yes.
We tangu uanze hii journey yako ya online industry as a whole kuexpose wasee, life imekuwaje?
Life imekuwa poa, but at the same time life iko na challenges tu zake naturally. Zenye zinakam. You know when you expose bad behaviors of people or bad dealings.
Definitely you earn yourself haters.
Yes, a lot of them. And they tend to threaten me, threaten my family. But I came to accept, like, for what it is, if to pay the price, that is what it is, then I don't take it like seriously. Ati utani threaten alafu sasa kesho sitasema. Nitaisema. Ona.
Hata kama itakucost familia yako.
Well, first of all, what I did is to get rid of my connection with anyone I call a relative. You know, the only brother that I have is Philip. Now he knows the price. I told him, you should know the price. If you want to join the media, know the price.
Hebu kwanza kwa wale watu wenye wameona Philip kwa mtandaoni, are you twins?
Yeah, we are twin like, but he's the first born.
Hapana. Firstborn like mmeachana ama?
Yeye ndiye alitoka wa kwanza.
But nyi si twins. You guys mnafanana.
No, not really like identical twins, hapana.
Guy.
Tunafanana?
You guys mnafanana. Mkisema mnatoshana and you, nyinyi ni matwins.
People buy that.
Yeah, 100%.
Not really. The honest truth is we are not That identical twins that tulizaliwa na siku moja. Actually, there is a difference of 2 years between us. Yes.
Wow, that's nice. So yeye ndio mkubwa?
Yeye ndo mbigi, lakini mimi ndio niko na sura ya uzee.
Nakwambia.
Mimi ndo nabeba shida zake.
Na mwili zote.
Basi maisha anyway.
Si ndio? So hebu tuambie, sahii tunaona Oga Obinna amekuwa akitrend. Dem wa Facebook eti pia yeye ana trend na inasemekana kuna venye walikosana. Sasa sijui ilianzia wapi. Huyu dem akikuja kushikiliwa na nini na Oga Obinna.
It's unfortunate that we have to talk about kuachana kwao.
And they were really, really doing good job.
And they were doing good, Very good, yeah. Sometimes unajua, wacha nikwambia hii fame iko na ujinga mingi sana. If your fame is not controlled or you're not advised or you surround yourself with people who really see the effect of some actions, most of the time it is not just Oga Obinna. Tumeona Kaveve Kazoze, tumeona kina at least Stevo Simple Boy ana try to come back, but we have seen before also akishakuwa famous kuna ka kinda kakiburi fulani kanawaingia. So huyu anaona ako better off than huyu na huyu ako better off than huyu na we are better off without working together. So hiyo ndio kitu ime happen between the two. But also unajua hiyo fame ina come na do. Pesa is the source of destruction, disunity ni hiyo. So mostly utapata disagreement ni ya do, not as per se ati Oga anachukia manzi ya Facebook ama Facebook manzi ya Facebook anatumia na Oga. Inaweza kuwa tu ni do, kwa sababu wote sahi, okay, as we can say, the effect of the branding, manzi wa Facebook sahi ni brand mbaya In time yake, unaget?
Si ndio?
So hata kama ni mdogo in the industry, hii ni time yake. So yeye ana feel like deals zikikam, either it's a 60-50 or 80-20, you get? Lakini iko like mi ndio nilikuleta kwa light, 50-50 doesn't work like that. Ama utapata hata wanataka kumpatia 30. Some of these people who call themselves managers Kenya, it's a whole shit, unaelewa? So utapata manzi wa Facebook alifeel anafinyiliwa do na akaamua, ah, after all nilikuwa nafanya peke yangu, wacha nijitoe. Yeah, so mostly ni pesa.
Lakini unakuja unapata ma comments za watu wengi hapo wakisema zile za like keyboard warriors wako zile za wewe ulichukuliwa ukiwa umeparara, umesha refurbishiwa, like yani.
No, not really. That is stupidity.
And right now unaleta kiburi.
Mm-mm. That is stupidity. Like you call them keyboard warriors. What value have they added to Oga Obinna before they accuse manzi of Facebook? No, nothing. Naelewa? Oga Obinna amekuwa hapo, amefungua accounts ka 50. Na amekuwa akistruggle on his own. Hata hawa wana attack manzi ya Facebook, they have not heard the story from both sides. I think none of them has talked. You know? So manzi wa Facebook hakuwa ameparara as per se akienda kwa Oga Obinna. Already, let me tell you about, this is very honest. Oga ukinichukia pole. But Oga Obinna will never take anyone who is not trending. First of all, you must be out there doing something.
You must be having value.
Known and uko na ka influence at that specific time. That's when they call you on board. But ati haujulikani, sijui nakaa Keroko ni fulani. You want an interview with Oga? Which Oga? Mi nakwambia ukweli, I know Oga is a friend. If you're not trending, if you're not, especially if you're not trending, you cannot have a platform with him. Na ndio kuwa na platform na utrend, lazima ulipe na unalipa uzito sana because analipa hapo pale na host. Unaona? Hizo mahoteli kuna contract between him and them na you have to pay. So ukiona watu kama Oscar Sudi pale ni maziwa amemwaga. Ni maziwa mzuri imemwagwa. Huwezi hostiwa kama you're not trending or you're not the topic of the town. No. So hatuwezi.
Roughly tuseme mtu anafaa kulipa kaka ngapi? So tuseme mimi bado sina jina ya like si trend.
Hauna jina.
The lowest. No, I have a name. Sawa, si trend.
Aha. Na utrend.
Like the lowest, yeah.
The lowest Oga anaweza chukua ni 30 Gs. That is you just sitting hapo.
Okay.
Akuinterview na upload video yako. Kama una kadhati kuendelea. Na si ati atakuficha, nakwambia life. Haiwezekani. And if you think you can bargain, ashachukua story ingine na imeenda. Yeah, it's business, it's purely business.
Wow. Na sasa hizi tunaona nani anaexposiwa eti oh, sijui amekuwa na mama.
I'm a young man. Though it's personal, but these young men, many of them, they'll show you flamboyant life.
And then they'll tell you we get deals.
Ni God, mambo ya God.
Mambo ya God. But ukiangalia most of the time, kusema kweli inakuwaga kuwekwa. Unaona?
Call a spade a spade.
Call a spade a spade. Inakuanga ni kuwekwa. But unaona msee akizoea vitu za bure anashika kiburi. Juu ana create something we call entitlement. Naelewa? Now what they don't realize is hiyo kiburi. Sasa tuseme kama we ni mama wangu umeniweka.
Eh, na kama mama.
Hapana. Okay.
Nini?
Si mama si lazima kuwa mzee. Bora uko na pesa.
Sure. Okay.
Uko na do mzuri umeniweka. Mimi naweza kuwa kiburi kwa director, ni kwa kiburi kwa wase.
Ah, sio ndio kusema. Call me daddy.
Yes, but when it comes to you, mama wangu, nakuja mkia naingia katikati ya haga. Unaelewa? So sometime utaona hii fame pia probably ndio imecause Oga. Juu Oga sometimes anakuwaga na, ukimwona hata kwa stage, anakuwaga na mahasira za ujinga sana. Kitu kidogo hivi yenye unaweza fikiria ita like ata let go. Anaichukuanga na kwa serious sana. Mpaka unashindwa, "Hey bro, was it a must you address this? You should have just let go." Tuka hizo. Juu mi experience nime have na several times niliona akigombanisha workers and he gets agitated like really. Ya ukweli, unajua kuna ile kukasirika ya yani unataka watu wakae rada wafanye job. Lakini yeye anakasirikanga ya ukweli.
Ana catch.
Naweza enda kwa hii interview nipigwe kofi bro, eh? Nasema, "Hey, thank you, you're sitting behind the table." Kinipiga ni hivi kama nimenyosha. So yeah, maboys wengi sana huko nje. Hao wenye unasikia tu wanafanya forex, they are thieves.
Ebu tell me about carding. Akoko serikali ndio hiyo amezikwa jana, of which na ilikuwa a whole lot of issues juu ya Akoko. Inasemekana alikuwa amelipa Prince Indah like upfront, ni ile yenye unafaa kuperform siku fulani. Sadly, unfortunately, naye ndio huyo nani amekufa.
There is no sadly, there is no unfortunately.
No. Ndio huyo amekufa na alikuwa amelipa nini?
You know when you sign
Alikuwa amelipa performance ya the great, cause yani like yani fan wa Prince Indah. So unakuja unapata wako zile za familia ina demand like, okay, si basi ungekuja basi uperform kwa burial yake. So
No, no. It can't work like that. First of all, Prince Indah ako sawa, hiyo pesa ni yake. Yes, hiyo amecause death ya huyu kijana. Umeelewa? Na hakulipwa kuja perform kwa matanga. Yeye alikuwa na show, alikuwa anafaa kuperform. Most probably pia angepata deals huko. Unaelewa? So family coming to demand that niliona ni ujinga sana.
Si ndio?
Yeah, that is stupidity of the highest. What were you paid to do? That is the question. I was paid to do this. Accident has happened. It is not on my side. Kama ingekuwa on my side, maybe ningerudisha do na ni explain why I never attended. But now mi nilienda event nikakosa, nikaambiwa amekufa. So what am I supposed to do? Already I've shown up. Inaishianga hapo. Hakuna msanii mwenye ulipwa kabla perform. Yani after kuperform.
Nalipangwa before, yeah.
Before. So hakuna ati arudishe do. There was no agreement between them and Prince Indah. It was Akoko and Prince Indah. That is the agreement. So yeah, niliona hiyo ni ujinga. Either way, these boys are receiving this untimely death because of their recklessness in life.
Hebu tell me about hiyo ni venye Interpol sijui imekuja ikashika watu 24 in Kenya about the 1.1 billion stuff.
Yes, these guys are doing something we call carding. Carding is very simple. It's just you get the details of a person whose card can purchase things online, and they can do these online transactions. So what they do, they would maybe use your card to purchase items, items after items, items after items. Sometime back here, ulikuwa unaona TikTok, watu walikuwa wanapewa magift sana. That was just carding. So what we call carding ni unatoa do kwa kadi ya msee bila msee kujua, especially those who work in hospitality industries kama mahoteli, You have to swipe.
Hoteli.
So wanachukuaga picha wanatumia msee. Sasa unaweza nitumia kama huko Kenya. Now I go on TikTok and then I buy TikTok gifts worth maybe 40, 50,000, 200,000. Then I'll start gifting you. Nikwambia kwa hii 200,000 yenye sasa in terms of coin, at the end of the day nikisha kubuy hizi magift utaget 180,000.
A certain Percentage unanitumia.
Yes. So 180, you have your 20. So, send me the 150. That is what we call carding.
And this is what these boys are doing, and they claim they are doing forex. You open their accounts, nothing. You open their Remo accounts and sijui what.
Remoters.
Yes, nothing. They are doing nothing. So unapata ni wivu, they are organizing to kill each other. At times even they are used by these drug lords to tunasemanga to wash money laundering. So unapata kamtu kanaenda kwa bar, ako na magus madhundo huku, ma pimples, lakini ana manage pombe ya 500,000. Bro, your face, your own body you just take care of. Unaenda kunywa pombe ya 500,000. So that 500,000 nakuanga tu wewe jifanye umenunua kitu. So hii club itapeleka pesa ikionyesha that tuliuza pombe worth 500,000. But that is just dirty money being cleaned to the system. Yep. That's why unaona wanaangushwa. Na hii bado. This is just an inter it's better to be arrested by
Akoko alikuwa na beshte ule mwingine Yeah.
Yes, Dennis Bright. Yeye pia yeye ndiye alienda wa kwanza. If you check hiyo video where the friends are carrying him,
Na sikuwa nako umepost kwa Telegram yako nini video zao.
I posted. I already posted. Maybe you missed. Ukiangalia hizo video, the question is very simple. Your friend is intoxicated. Why are you laughing? Wewe ni beshte yangu, tumeenda kulewa. Ama nimelewa. Unaona nimelewa to the extent yenye hata siwezi move.
Yeah, hujielewi.
The first thing you do is to take out a phone, start recording me and start laughing.
Record.
So what is so funny? Na una realize, huyu msee hata hizi move. Na tuko naye. Alafu sasa the funny thing, wako na wao na huyu msee mwenye ako intoxicated ndiye analipa bills. Alafu nacheka. That was so much like we have done our job. We are proud of what you've done.
Ndio hiyo evidence.
Ndio hii hapa evidence. Because how did these videos get to us? Ilikuwa inaenda kwa nani? Why were you recording and laughing? Umeelewa?
Yeah. Like usha deliver sasa. Ndio hii kazi hiyo ni pesa zangu.
Then ukiona huyu msee akibebwa hivi miguu, miguu zinaonekana ni grey. Unajua ukikufa unakuanga grey.
Damu imo.
Yes. So we are like, ah, so alikuwa anajua huyu msee asha dead.
Na ilikuwa after how long?
They lied like ati alilewa, tukambeba tukampeleka kwa kitanda. Then the closest person mwenye anajua about Dennis Bright, the next day ati amepigwa makisu. Yeah, bro. We can join the dots, we are not idiots. You get? So Dennis Bright was a very close friend of Akoko. Na alimsaidia sijui apparently kununua Audi. Unaget? So, by the way, hizo magari zinaendanga wapi after amesha dead? Si ni wadosi.
Tunafaa tuanze ku
Ni masonko. Lakini gari zinavanish after.
Jamani.
Kampuni inakujia gari yake. Wacha kuhaya gari ukisema nunua logbook. You see? So for me, these two boys, I didn't want to involve myself because the family knows how well to deal with it. But I can tell you, okay, from also what I experienced from Chira's case, where I was not getting family support. So nikajiambia, distance.
Na story ya Chira mbona ilikunyonga maji hivyo?
Everyone was pocketed. The police officers involved, they were not interested in a case. The family was not interested in the case. There was no lawyer. It was just TikTokers.
So you from nowhere, you just want to carry anyone's burden.
Yes. So nikajiambia, since the family is not interested, and this is plain, yani it is just plain. It is something you can see. Lakini hamtaki kuinvest in. Kaeni na makesi zenu. That's why I decided to back off. The same with Akoko and Dennis Bright. These guys, they know what they are dealing with. They have involved themselves into being the wealthiest. Wewe,
Billionaires.
tunajua mwizi.
Billionaires.
Yes, they call themselves billionaires. They go to cheap cheap clubs. Like hizi cheap clubs kama nini inaitwa nini?
Quiver.
Quiver clubs. Niandikie jina yangu hapa, mademu aniletee. Andika, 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 lazima uweke hiyo. Akoko. Very stupid moves. But you know when you seek attention, you get attention. So for example, huyu kijana mwenye alipigwa makisu, tuseme it was not organized. Wewe unaenda pale unamwaga pombe kila mahali. Kila msee akunywe. Alafu kuna watu wanatamani hiyo do hapo. Sahii Kenya msee atakupiga makisu just because anafikiria already you have so much money on you. That is why you are wasting it. Unlike angalia kina Raila, Kina Ruto walianza kumake pesa lini?
Kitambo, old money doesn't make noise.
But they don't come here out showing you we are billionaires. Niko na Audi. These people have got Lamborghinis. They have got McLaren. Juzi tuliona Lamborghini. Urus ikidropiwa. After hiyo gari ilitembea kutoka hapo airport, missing.
Namjua.
Like that. So people have money. But when you start shouting, "Hey, I have money, I have money." We know money is the source of all evil.
It creates bad publicity.
And that is the price they are paying. They signed that, that is what they signed up for. So mi nakwambia bado.
Sasa unataka kusema hawa wasee wenye wako na pesa na stori za forex zote ni nini? Zote ni
Unaona mtu akikwambia ni forex trader, kuna kitu inaitwa investors password. Mwambie nipatie investors password, mimi niangalie venye umekuwa ukitrade deposits against withdrawals.
Sasa Truth, unataka kusema mimi saizi nikaanza hivi ya kutrade, mtaanza kusema eti
Ukianza kutrade, sisi hatuna shida na wewe, lakini kama unafanya trading, unasema unafanya full time trading, show us. Investors password is public, it's not something you hide. No, your account cannot be interfered with. So show us. Most of these young men will never show you that, but they call themselves, mimi ni trader Esther Mofri Kafuri, Kenyan Prince, nani Sammy Boy, ni wengi sana. Toa tukuamini, toa tukuamini. Investors password. All these are edited accounts, whatever you see. Then most of them utapata pia wana trade in cents account. Cents account unapata msee ame deposit kitu kama 10,000 Kenya shilling, lakini anakuonyesha ako na $1,000. Those are cents accounts.
Okay. Ah, noma sana. Sasa hebu tuambie, juzi tumesikia historia ya maneno yenye inaendelea hapa Kilimani.
Ya kukula show hii.
Jamani.
Asini kweli mademu mmejidegrade. This is true, by the way. And I was informed this by one of the ladies. Si eti ni kitu nilikama up nayo story ya Jaba. And once I shared it, I saw also other content creators taking up the story and sharing their experiences differently. Kuna rituals zinaendelea za wa Nigeria hapa Kenya, hapa Kileleshwa na Kilimani. And I think some government officials are aware and are participating in it. I think. So let us put it like allegedly. Wasiseme tumesema. So allegedly, ladies go there of all walks of life. Wanaenda kujipresent, but you must be beautiful. You must look like you. You must be ready to twerk.
Kwa hivyo mimi nimequalify.
Ya umequalify kupigwa miti mbele nyuma kwa mapua na kumwagia kwa masikio. Yes, there is a lady who is undergoing treatment.
Alafu?
Unajua alimwagiwa mavitu sasa huku ndani amecreate mausa. So she needs to get treated. She was on set, but nikaogopa ku air that story. Kama bado tunaishi hapo nini? Unajua tulihama hapo tukaenda Githurai. Tulikuwa na ofisi hapo, so tumemove hapo. She came, the story we had, it was so sad. We couldn't even air because at times when you're posting stories, you want to have an impact, a certain feedback. So tukaona hii it is more of torturing this lady rather than helping the public to get to know like what really goes on in that Kileleshwa ama Area 25. But it is true, there are ladies who are going there. They are used in the worst manner. You can expose a human beings to torture. That is what is happening there. And it is happening by very, very high-end clients, including kukula shonde. Mtu anakupupulia kwa mdomo na kula ama unafinywa from behind. Na from behind simaanishi dogi, haga. Unapigwa haga alafu unakunia unajipaka hiyo mashonde.
Ndio. Wewe ndio unajipaka ama unapakwa?
Unapakwa na partner wako. Si mna entertain wasi? They are watching, they sit, they watch.
Ni club.
Hapana, si club, ni nyumba. Ni nyumba za wasee.
Hiyo nyumba inanukaje?
MAVI. Kwanza kama umekula kadheri ukakula maiboiro kabla ufike kazi.
Mnapatiwa chakula mkule kwanza ndio mfanye hizo vitu.
Zi. You come when you are ready. When the client is ready to be entertained, yeye atakwambia anataka mfanye nini. Si tunakuja tu kwanza kujikunia hapo. Kuna mwenye anapenda kujipaka mavi yako kule uonekane. Yaani amekudeteriorate kama human being.
Kuna dem fulani TikTok Sijui TikTok juu walichukua mapicha zake TikTok ndo akapost. Yeye akiwa anafanya tu hizo vitu peke yake na anajipaka kwa uso.
Yes, lazima udo hivyo. So client wako anaweza kuambia hata anataka video, si lazima uende. So unapata, ndio maana unapata most of the time video vina dancing TikTok. Viko in a very nice room but ana dancing tu kona moja. Same same place. Ni kama tu Alicia Kanini ni venye it's public. But what Alicia Kanini is doing, so many girls are doing it. Yeah.
Venye tu yako proud of whatever she's doing.
But she will pay it. She will pay for it. Our bodies do not have spare parts.
No, yeah.
Unajua anaitwa Alicia Kanini? Kuna video nilipost hapo Telegram, huyu demu anaweka ile kwa haga, anaweka ile inaitwa butt. Butt sijui button Plug.
Butt plug.
Butt plug. Sasa unajua ile haga yake imemesiwa. Ile butt plug ikatoka, ikaanguka. Kuanguka vishonde vikafuata. Hey! Ati nothing to worry, is okay. Akakata vishonde vyake. Ah. Aliokota vishonde.
Niko sawa, niko sawa, msijali.
Aka end live kwanza, ali end live kwanza akarikaza akakuja.
Ilikuwa TikTok ama ilikuwa wapi?
No, anakwanga kwa fans only. Only fans, unajua?
OnlyFans, yeah.
Yeah.
Kwani mna access aje hizi vitu?
Wewe sijali.
Wakenya wanalipia hizi vitu ndio wakuja.
Ooh, sana. Sana sana.
Yeah.
Unaona anything to do with sexual content, I don't know why, but it sells so much. Na hii si Kenya tu, worldwide. It sells a lot. Alimwaga hapo vishonde vya green kama visukuma vikuwa vime digest vizuri. Tukaviona hapo akaviokota. Nikasema zi manze zi hii ni yak.
Sasa wewe kama mwanaume surely.
Ah.
Na ni wanaume wenyewe tu pia bado ndio wanafanya hizi shughuli.
Ni wanaume. Acha nikwambie. And okay, for me as a parent, because I'm a parent, I see it very differently. I feel so bad for Alicia. Unajua alihafu kukuja na butt black big. Juu ile inaponyoka. Unaelewa? Ana sphincter muscles zimekuwa messed up. So inabidi I increase big. Ndio isianguke. The following day alikuja na nyingine kubwa.
We.
Juu sasa Hii ya kumwaga vishonde inaharibu biashara.
Inaharibu biashara.
And she does a lot of stupid stuff to herself. And at times she has partners. We got the partner. One of the first partner. Ni kama ako anataka kusema story anaogopa, but akikubali tutamuinterview na tutaweka story. Ako nao partner wake wa kwanza alikuwa analipwa. Alicia ndiye alikuwa anamlipa kummanga. Si ni show unafaa kuentertain wasee. So ma customer wako anakuambia tunataka ukimangwa.
Kuona.
Tukikuona. So si lazima utafute jogoo. Hiyo jogoo sijui iko skeptical ama inaogopa. But alikuwa ameitisha interview.
Hebu ukipata uni nichanue.
Nitashare. Yeah.
So hebu niambie kama tukimalizia, wewe kama mwanaume, what can you tell to the Generation Z, whatever that is happening right now, hizi pressure zote za social media, just talk to them.
What I would tell Gen Z is every person, every individual, their ripe time is not the same. Hata sahi ukachukua gari za kuhaya, kama uta own gari in 20 years, uta own gari in 20 years. Unaona? You can't just come today, today you become famous, you become rich. No. In many cases, it doesn't happen like that. So they have to come down, believe like they can be better versions of themselves without the shortcuts, because wengi, they have chosen the shortcuts, and shortcuts actually they are paying very dearly. That is what I can advise them. Just love yourself too much to an extent yenye huwezi fanya vitu zingine. Unajua mimi nikapata dem, sasa kama wewe nikwambia niaje mami. Nataka ikusi. Hiyo tu kuniambia as much as hata mimi nadai kuna 1 2 3 I've put in consideration na sioni kama inawezekana. That adds value to a woman. Adds value to that person. Unaona? But the moment like anataka short, uko na tao mbili. Wanajiangusha. Sahi kubuy dem, but the acha nikwambie. If Gen Z continues this way, in the next 10 years, no man will want to marry.
Washaanza kukataa si?
No man will want to marry. Unajua ni kwa nini nasema hivi?
If you can access kabwenye, unajua kitu inafanyanga tukue loyal na uende home ni kabwenye na fruit ya kabwenye. So uko na mtu huyu unasema, lazima ni settle hapa hivi. Lakini kama anaweza inunua, whatever you do with your pregnancy is none of my business. It's dangerous. It's very dangerous.
Very.
And I don't know why, ladies, you just exposing yourselves to be used by the so-called wanaume wako na pesa. Pesa huisha.
True.
Na hapa Kenya watu wamecontract HIV and AIDS. This is real. It's between 15 years and 35 years. Wanashika ukimwi mbaya. Do you know that kuna hizi test kit wengi sana wanakuja kuzichukua? Like ana test akiona wewe negative negative. Unajua unaweza kuwa ulipata ukimwi, God forbid. Pata ukimwi the last 3 weeks. Ndio ikuwe detected lazima ikuwe 3 months. So hata ukipima na mtu akiprove ati, oh, you are negative and they are negative, you are a carrier and there are slight chances that they might be infected. You understand? So they need to control themselves and they need to understand that hata huyo mbaba, huyo mama alikuwa hii stage. What is it that they did different that sasa wanakusupport kidogo na wewe una hiyo do? It is time. So they should give themselves time, really focus on what is making them and not focus on what others are showing them. Kama hujui pesa ilipatikana aje, bro, stick to your lane.
Ndio.